Hizi ni dua tumeelezea kwamba ndio dua alikisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini haimaanishi tumekatazwa kuleta dua nyingine. Na mtu atakwambia, manake mimi nazungumza kama Izuddini, kuna yule ambaye mimi na yeye tofautiana rai, atakuja kusema umeitoa wapi wewe shekhe kwamba waweza kuomba dua baada ya dua aliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na mimi nitamuuliza umeona wapi kwa kuwa tumekatazwa kuomba dua baada ya aliomba dua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wajua ukweli wa mambo, sisi mara nyingi hupingana kwa kuwa hatukuungana, sio hupingana kwa kuwa hili jambo halifai. Kwa sababu upande ule ule uunga wewe, kuna mambo yamezushwa huyazungumzi. Hakuna upande hakukosekani kitu katika dini kimezushwa, wala humsikii mtu kusema fa inna kulla muhdathatin bid'a. Hakuna kuzusha kubaya kama kuzusha ndani ya swala. Hakuna. Leo watu huhitimisha Qur'ani ndani ya swala. Mtume aliifanya lini? Sayyidina Abubakar alifanya lini? Sayyidina Umar alifanya lini? Sayyidina Uthman alifanya lini? Sayyidina Ali alifanya lini? Maimamu hakuna Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal alifanya lini kuhitimisha dua ya kuhitimisha Qur'ani ndani ya swala? Lakini ni jambo zuri, ni jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali lini tahajudi kwa jamaa ndani ya Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali lini tahajudi ndani ya Ramadhani kwa jamaa? Leo yaswaliwa, lakini sote tumekubaliana jambo zuri. Lakini yule ambaye kwamba mwingine akiwaona jambo zuri kumbe hey, Mtume amesema kuzusha katika ya akhi, wewe mbona hili ulizungumzi tena? Sikuzusha ndani ya swala tu, angalau lingekuwa limefanyika Shibu ndani ya Maka. Hiyo Maka yenyewe Mtume hakufanya hilo, hiyo Madina yenyewe Mtume hakufanya, lakini ni jambo zuri. Kadhalika ikiwa kuna dua Mtume swalla sallam alisoma ndani ya swala haikufika dakika zaidi ya dakika 5, Allahumma hadina fi man hadait wa afina. Leo angalia ile dua isomwao kwenye swala ya tarawehe, ile kunuti, hata lo aweza kusimama huchoka, hata aweza kusimama huchoka. Mtume alifanya lini dua ndefu namna hiyo? Lakini ni jambo zuri. Kwa hiyo kubaliana na mimi kuwa ikiwa kuna jambo wewe waliona kwa mtazamo wako, wajua tungekuwa kuna raha. Mimi sikubaliani, lakini mimi sikupingi. Mimi sikubaliani, wewe umeliona ni sawa, bismillah, kwa sababu mimi sifanyi ila na mimi nina dalili. Wajua hizi hadithi ni lazima tuziweke pamoja. Usitukue hadithi moja ukasema man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina hadha, katika jambo letu hili la Kiislamu, katika jambo letu hili la dini, ma laysa minhu, jambo ambalo si katika dini, fahuwa raddu, jambo hilo larudishwa. Ukakoma hapo. Sasa twende kwenye hadithi nyingine sahihi. Mtume swalla sallam asema man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka, manake haiwezekani mwenye kuigiza, huwezi kuifasiri mwenye kuigiza sunna. Manake hadithi yasemaje? Man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka katika Uislamu sunna njema, falahu ajruha, ana thawabu ya kuweka. Sasa utawekaje kitu kilioko? Mimi naweza kukwambia mswahafu ule pale, nikakwambia huo mswahafu uweke hapo juu ya kibao, tayari mswahafu huko. Utaniambia mimi, shekhe, wewe una akili? Kawaida kiekwacho ni kile ambacho hakiko. Hizi hadithi ni muhimu jamanini, tunapozifasiri tujue lengo na madhumuni ya lugha ya Kiarabu. Sana haimaanishi ni kufanya kilofanywa, ni kubuni ambacho hakijafanywa. Na dalili ni vipi?
Hii hadithi haikumalizika mwenye kubuni sunna njema, na akasema tena waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, mwenye kubuni katika Uislamu sunna mbaya. Kwa hiyo sunna ziko aina ngapi? Mbili. Kuna sunna nzuri haijafanywa tukaruhusiwa, fanyeni maadamu haipingani na sharia, fanya. Na kuna sunna katika Uislamu ni mbaya, hazijafanywa, ukiweka wewe ndio utakuwa mwanzilishi. Kila atakaye kuigiza, kama leo harusi, kila mmoja mara huyu huzidisha hili. Zamani sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa hatujui kama kwenye harusi kuna hina party, sijui kuna sijui yaitwaje, kuna kunyolewa, kuna bridal shower, sijui kuna kitchen shower, kitchen party, yani sasa hizi zote ni hizo sunna zilozuliwa. Kuna kilemba, kuna sidiria, kuna mkaja, na kila kabila kuna mambo yamezuka ambao wewe ukikumbuka harusi ulipokuwa udogoni sizo zile harusi za sasa. Sasa huku ndio kubuni. Sasa kuna kubuni jambo zuri, kuna na kubuni jambo baya. Kwa mfano mimi niwaambie, si kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila kabla swala ya dhuhuri huweka darasa, si kawaida. Sasa aekao darasa kabla ya dhuhuri, uje umuulize, we umepata hadithi ya kuweka darasa kabla ya dhuhuri? Namwambia la, hili nkubuni sunna nzuri. Huku leo kuna nyumba za mayatima. Niambie, Mtume aliweka nyumba gani ya mayatima Madina? Sayyidina Abubakar aliweka nyumba gani? Sayyidina Umar aliweka nyumba gani? Sayyidina Uthmani aliweka nyumba gani? Sayyidina Ali. Lakini twahitaji, hatuhitaji kitu kama hichi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwasomesha maswahaba mpaka wakawa wanavyuoni kwenye university gani? Kwenye msikiti wake. Hatuna misikiti, kwa nini tusiendelee na mfumo wa Mtume? Lakini alozusha system ya kusoma madrasa mpaka university, tutamwambiaje? Ahdatha, umezua wewe, wasomesha watu dini nje ya msikiti, kwa nini usisomeshe msikitini? Tutakwambia wewe bwana hujafahamu. Na wengi ni namna hiyo, wapenda tu. Wajua kuna kaida ya Waarabu wanasema khalif tu'raf, ukitaka kujulikana wewe haraka nenda kinyume watu wendavo. Watu wote wamevaa kanzu, wewe ukivaa shati na suruali ni haraka kujulikana, lakini aliovaa kanzu hatawezi kujulikana. Leo atakao kusema neno lolote kinyume na dini haraka atatambulikana. Wewe ukitaka kujulikana hivi sasa, tukana dini, kosea heshima. Yule anayefuata heshima siku zote, yule anayeswali siku zote hajulikani, lakini yule ambaye haswali akiingia msikitini watu wote watakuwa ushangaa, fulani naye ameanza kuja msikitini sasa. Hii ndio tabia ya binadamu. Angalia, binadamu atakuta kuna minazi mjini tele au magogo ya spaki, hakuna apitao hapa akasema kuna magogo ya spaki, lakini likianguka moja, kila mmoja ataanza kusema kuna gogo limeanguka. Kuna magogo mangapi yamewekwa hukusema? Kuna minazi mingapi iko hukusema? Lakini ulipoanguka mmoja imekuwa ni story mtaa mzima, leo mnazi unaanguka leo. Ulipomea mbona hukuzungumza? Ulipoota ule mnazi mbona hukuzungumza? Binadamu kile ambacho ukitaka wewe haraka kutambulikana, nenda na kinyume na tabia. Sasa mtu atake tu hii haifai katika dini, kwa misingi gani? Kwa sababu hakuna katika Uislamu kitu kinachoitwa kutofanya mtume ni dalili ya kuwa haifai. Hakuna hicho. Yaani hakuna katika Uislamu unaambie mtume alifanya. Hutakiwi dalili mtume alifanya, yatakiwa dalili mtume alikataza basi. Mtume alikataza. Mathalan tuseme, nisikize uzuri, huu mfano nitajipigia mimi mwenyewe, manake kufa ni mimi mwenyewe na kuoa pia nitajipigia mfano mimi mwenyewe. Mimi nimekuja msikitini hapa nikawaalika harusi, bwana sasa hivi nina harusi yangu. Akaja huyu ameniozesha sister yake.
Sheikh Izuddin, nakuozesha ukhti yangu fulani binti fulani kwa mahari kadhaa, nimekubali. Akaja Ashrafu hapo hapo, akimaliza huyu mke wa kwanza huyo, Ashrafu naye akaniozesha sister yake, mke wa ngapi? Akaitolea na bwana mmoja toka Garissa akaniozesha mke wake. Mke wa ngapi huyo? Mke wa ngapi huyo? Na shekhe wetu kutoka Masri naye akaniongeza tena mke wake, mke wa ngapi huyo? Sasa wewe ndio dalili ya kuwa haifai. Mimi nimekuja siku hiyo msikitini hapa kuswalisha bila, nimevaa kanzu bila kofia. Unaambia wewe Mtume aliswalisha bila kofia? Mimi nitakuuliza, Mtume amekataza tusiswalishe bila kofia? Kwa hiyo usinipe dalili ya kuwa Mtume hakufanya, nipe dalili ya kuwa Mtume alikata. Chukua hii kaida siku zote. Mtu akija, bwana jambo fulani halifai, kwa nini Mtume hakufanya? Mwambie la. Ukitaka kuniambia jambo fulani halifai, nipe dalili ya Mtume alikataza, sio hakufanya. Mtume sallallahu alaihi wa ukiniletea dalili ya Mtume alikataza, mimi niko tayari na wewe 100%. Tupo hapa. Haya, twende. Saa ingine mtu kwambia, lakini hili jambo halikuanzishwa na Waislamu. Hili jambo halikuanzishwa na Waislamu, haifai sisi kuwaigiza wasokuwa. Nitakwambia kuwaigiza kwenye ibada au kuwaigiza hata mambo ya ada. Manake itakuwa sasa lazima tutafute suruali zilizotengezwa na maswahaba, tuzenge mafeni yaliyotengezwa na kina Imam Shafi. Manake kila kitu. Mfano Red Cross. Nini? Red Cross ni chama cha Kiislamu, lakini yale mambo yafanyao mazuri si mazuri? Sasa kuje chama kijitolee kiige mfumo wa Red Cross, seme nyi waigiza wasoko wa Waislamu. Kosa letu ni lipi? Kwani wale huabudu au hutoa misaada? Je, mfumo wa kutoa misaada kwa kumuigiza soko wa Muislamu ni makosa? Sisi twaona, tusemeni ule ukweli, ndugu zetu wakienda kanisani, yani ndugu zetu katika ubinadamu wakienda kanisani, hakuna mtu atokao kazini akaenda kanisani. Huko mtu atokao kazini akaenda kanisani? Mtu akitoka nyumbani moja kwa moja mpaka wapi? Kanisani. Waislamu Ijumaa hatuna hilo. Mwenye kuuza papa atakwenda kwenye papa, mwenye kuuza mafeni atakwenda kwenye mafeni, mwenye kuuza tangawizi na nini atakwenda kwenye matangawizi na yani akija hapa wewe harufu za pilau zote ziko ndani. Wewe utaona kuna sufuria ya pilau imekuja msikitini, kumbe ni muuzaji madawa ya pilau uko hapo. Tukaamua na sisi sasa system, kila atakayekwenda msikitini avae vizuri, arefresh, aje amevaa fresh. Utatuambia haifai, mumeigiza Wakristo? Tukwambia wewe bwana hujaelewa dini. Sisi hatujaigiza katika mfumo wa ibada, tumeigiza katika mfumo wa kuvaa. Si makosa. Sasa hebu tunene hii sisi tuvao, maanake mimi pia uvaa. Kuna wakati usije ukaniona nimepiga t-shirt yangu na jinsi ukasema huyu ustadhi ni vipi? Uvaa siji nazo misikitini tu. Lakini saa nyingine upija na mimi yoyo za kisasa sawa. Saa nyingine uko safarini wewe upige makandu ya akhi, utawatia polisi wawe masala mengi. Unaona afadhali uvae kama mtu wa kawaida tu, akikuona jambo mzee, una neno, twende basi, amekwisha. Sasa unaambie bwana, kuvaa hii t-shirt na jeans Mtume alivaa. Sasa kwa kazi sasa hii utatupa kazi wewe bwana, wewe utatupa kazi wewe. Sisi tumeambiwa tujistiri, wewe angalia utakachokujistiri tu, usivae kwamba mimi nataka kufanana na mtu fulani wala faltani wala mimi navaa kwa ajili ya kujistiri. Ikiwa kuna fulani alivaa kama mimi, ni yeye alivaa na yeye alitangulia kuvaa namna hii, lakini mimi nimevaa hata kama nimemechi kama alivyomechi yeye, mimi nimevaa kwamba napenda kumechisha. Kwa nini makosa hivi? Nivae kanzu rangi ya blue, kofia rangi ya blue, pete rangi ya blue, saa rangi ya blue, makosa?
Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mungu ni mzuri na apenda mtu awe amuone mzuri. Masahaba walikuja kwa Mtume swalla sallam wakamwambia, Rasulullah, inna ahadana yuhibbu an yakuna thawbahu jamilun wa na'lahu jamilun wa markabahu jamilun fahal hadha yu'tabaru min alkibr? Mtu apenda yani avae nguo nzuri, viatu vizuri. Hakutaja saa kwa zama zile alikuwa, lakini kwa lugha ya sasa avae saa. Mimi sikatai niwe navaa Rolex, sikatai. Kwani ya nini kuvaa saa za shilingi 50 kama waweza kuvaa? Mtu amekutunuku vaa, usifanye israfu, lakini umepata riziki mantasha, bismillah. Viatu vizuri, si lazima uwe saa zote onekane na maeboebo. Una uwezo wa kununua Clarks, twende. Una uwezo sijui wa kununua cat, twende. Nguo nzuri. Wa markabuhu, hata kipando. Sasa Mungu amekupa uwezo wa kununua Rolls Royce, si lazima ununue Probox, kila road block usimamishwe wewe. Tukua gari nzuri. Akamuuliza, ya Rasulullah, je, hii huhesabiwa ni kibri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, alkibru batrul haqi. Kibri ni wakati unapooneshwa haki ni hii ukaikataa, sitaki bwana, hii ndio haki, hii ndio sawa, mimi sitaki. Waghamtu nas, na kudharau watu, gari gani ile, kanzu gani ile, viatu gani vile, hiyo ndio chondo kibri. Lakini la, alovaa Mwenyezi Mungu na yeye kama alivyonipa mimi na yeye Mungu ampe. Mwenyezi Mungu kama alivyoruzuku na mimi na mimi amruzuku. Humdharau mtu, lakini wewe mwenyewe wapenda uwe na nguo nzuri, saa nzuri, pete nzuri, viatu vizuri, miwani nzuri. Fanya. Hii haitwi ni kibri. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambiaje? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na Mtume akaifasiri, inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi an yara athara ni'amihi. Mwenyezi Mungu hupenda, hufurahi anapomneemesha mtu aone ile athari ya neema alikuneemesha. Wallahi kuna watu matajiri hutembea na maeboebo kwa ajili ya nini? Ugumu, wakavu, wagumu kweli kweli. Suruali kila siku ipeka kwa cherehani, ikashona huku, ikashona huku, ikashona huku, si ununue nyingine wewe? La, una tabia ya ubakhili, ati kisha uizingizia, haina haja ya israfu. Ya akhi, Mungu amekuneemesha, watu onekane na athari ya neema. Ana nguo tatu kwa hisabu, kauka nkuvae, Waswahili huita. La, Mungu amekupa neema, jioneshe na neema yake, usijigambe, lakini muoneshe Mungu Mwenyezi Mungu neema aliyokupa, jitanafas. Sio wewe Mungu amekuneemesha wewe umejibana tu, utaziata hapa, zitaliwa magoma na wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, katika dini lazima tuwe na makini, tusiwe na haraka sana kuhukumiana, wala tusiwe na haraka mtu kuja kutoa hukumu kabla hujamakinika na namna ya kujua hukumu yatakayotolewa vipi. Mwenyezi Mungu.